Hivi kwa nini mnakimbilia kusema neno kuua?
Kwa hiyo alikataa goli la Young Africans ambalo lilikuwa linawapeleka yeah, technically liliingia.
Alikataa goli liliingia. Liliingia.
Ni siku nyingine ni kukaribishe mpenzi mtazamaji wa Dimba la Michezo, kipindi ambacho tunakupa updates za michezo, lakini pia tunakupa uchambuzi na ubashiri ule wote ambao unatokea kwenye michezo inayotokea ndani na nje ya Tanzania, ambapo yote hayo yanakuja kwako kutoka kwa mchambuzi wetu Pweza Martin Mwakiposa mtu na viatu vyake. Kaka, habari?
Salama za kwako.
Uko salama?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Maneno yako yametimia hajatimia, lakini tunawaita wachambuzi wenye roho mbaya kufanya kombe lisibaki nyumbani kwa maneno yenu.
Hapana, hapana. Yaani kwa maana nilichokisema kilikuwa kinaenda kutimia.
Lakini mwamuzi yule ndio yule yule aliyeua Young Africans. Kwa hiyo
Hivi kwa nini mnakimbilia kusema neno kuua?
alikataa goli la Young Africans ambalo lilikuwa linawapeleka yeah, technically liliingia.
Alikataa goli liliingia. Liliingia. VAR alisema
VAR hakwenda kuiangalia kama ambavyo matukio mawili ya Simba hakwenda kuyaangalia.
basi haikuwa goli, haikuwa goli. Haikuwa goli. Ishie hapo.
Lakini Motsepe naye alikuja akasema, wewe na Motsepe nani yuko kwenye mamlaka kubwa za michezo?
Motsepe kaongea kama mwananchi wa kawaida, hajaongea kama kiongozi. Ile kofia yake alivua.
Alisimama kama kiongozi mbele ya hadhara,
Ah, no, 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 no. Pale anazungumza kama mwananchi wa kawaida.
akiwa kwenye hadhara
Yes, mwananchi tu wa kawaida, anazungumza kama mwananchi wa kawaida, hawezi kuzungumza.
amepewa microphone aongee mbele ya washabiki.
Anazungumza kama tu mwananchi wa kawaida kwa sababu angeongea maneno ambayo kama aliongea kiongozi fulani wa nchi fulani kwenye shirikisho la mpira, taharuki ingekuwa kubwa.
Kiongozi fulani wa nchi fulani kwenye shirikisho la mpira, unamsema nani?
Mimi sijasema mtu jina.
Wallace Karia.
Mimi sijasema. Nimesema tu kuna kiongozi aliongea kauli ambayo ilileta taharuki. Kwenye si unaelewa? Lakini viongozi wenye busara uliona hicho kijibu? Jibu wewe kama tu mwananchi wa kawaida.
Sawa, lakini Simba Sports Club kwenye ule mchezo walidhulumiwa matukio mawili.
Hakuna kudhulumiwa blaza.
Tukio la penalty, nisikilize kwanza, kumradhi. Walidhulumiwa tukio la penalty. No. Walidhulumiwa tukio la kadi nyekundu ya Kagoma, lakini lile lilikuwa goli. Ukikutana na washabiki wanasema hivyo, unaonaje?
Sasa wewe sio mshabiki, wewe ni mwandishi.
Ndio maana nimekuuliza.
Simama kwenye professional.
Ukikutana nao wanasema hivyo na yeah.
By the way, iko hivi, ngoja niwaambie kitu. Kama mwamuzi alikuwa ana nia ya kuwadhulumu Simba, pengine hata lile goli la kwanza angelikataa kwa sababu kuna scenario zilitokea ndani ya 18 kabla hata lile goli kufungwa. Kwa hiyo angesema hivyo, angeweza kukataa vile vile wenyewe. Lakini kuja kuzungumzia scenario mbili, nawakumbusha washabiki wa Simba kitu ambacho wanatakiwa kifahamu. Kagoma ni mchezaji ambaye wao wenyewe wanamjua, ni mtu ambaye anaingia sana chini kucheza rafu, na hata ukiangalia mechi ya kwanza iliyocheza away, mimi nilizungumza Kagoma amemaliza dakika 90 bila kadi, lakini ilibidi amalize na kadi.
Kwenye
Sijui umeelewa. Semi final the same scenario, Kagoma alistahili kadi. Sijui umeelewa. Lakini haitoshi, mchezo wa finali uliocheza Tanzania, Kagoma alishapewa kadi ya njano, alishacheza rafu, akaja kucheza rafu ya hatari, mwamuzi akamuonya kama unakumbuka. Akacheza rafu nyingine, mwamuzi akamuonya. Rafu ya mwisho aliyocheza, kuna vitu viwili ambavyo Watanzania washindwa kuvielewa. Kwanza, alicheza tackle from behind ambayo alikuwa hana uhakika kwenda kucheza mpira. First, tackle from behind ambayo alikuwa hana uhakika mpira kucheza. Second, wale walikuwa wanakwenda kushambulia.
Lakini ilikuwa ni katikati ya uwanja.
Haijalishi. Wale walikuwa wanakwenda kushambulia, walishakuwa na mali.
Lakini kuna watu wanasema ile ilikuwa ni tackling nyepesi kutoa kadi.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Hakuna cha tackle nyepesi kwa sababu hakuna alipogusa mpira. Kwa sababu from behind alafu hajagusa mpira. Tayari alishaonywa mara mbili na mwamuzi. Kilichotokea, mwamuzi akumpa straight red card, alimpa kadi ya njano ya pili.
Lakini kwa sababu alikuwa na njano.
Kwa hiyo angempa straight ungeweza kudoubt, lakini alimpa kadi ya njano kuonesha kwamba amecheza alafu ya kawaida. Kwa hiyo kwa sababu tayari alikuwa na kadi, ndio ikaja kadi nyekundu. Kwa hiyo to me it was clear penalty, it was clear red card. Kulikuwa hakuna excuse yoyote. Mimi ninachomlaumu Fadlu, kocha wa Simba, baada ya kugundua Kagoma kapewa tayari kadi ya njano na alikuwa naonywa uwanjani, nilifikiri mwalimu angeweza kufanya sabu ya haraka kumuingiza somebody Ahoua, sio Ahoua, yule midfielder ambaye aliingia second half, ana rasta. Yule alikuwa na uwezo wa kucheza pale katika lile eneo la katikati ili kuepusha kilichoenda kutokea. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi akili yangu ilinituma baada ya kuonywa mara mbili, nilijua kocha Simba angefanya haraka sana kumtoa ili amuingize huyo bwana mdogo aliyecheza siku ile katika mchezo wa marudio, mechi ya kwanza ya away, na kuweza kuona Simba amedominate katika eneo la katikati. The same scenario ilibidi aifanye hivyo. Ukitaka kuamini kama wenzetu wana high Q kubwa kwenye ufundishaji na kuona, baada ya Kamara kupewa kadi ya njano, mwalimu alimuita benchi wale wote waliokuwa na kadi za njano, aliwaita benchi, walijua kwa sababu hii ni game tough, game ambayo huwezi kupata nafasi kirahisi mtu akakuacha uende. What next? Mwalimu aliwaita wote saba, akaingiza timu mpya. Sijui umeelewa kwa nini Fadlu alikuwa anafikiria muda mrefu, option chache.
Labda alikuwa na option chache nje ya box.
Sasa alikuwa na watu nje, umeelewa? Kwa hiyo ile kadi ni kama litakia.
Sawa Martin Mwakiposa kwenye hilo, lakini ukisikia watu wanasema Simba walistahili kubeba kombe au timu za Tanzania bado bado kwenye Champions League, tujipambanue huku kwenye Confederation, unawaambiaje?
Mimi nilikuwa nawaambia watu toka nchi imepata uhuru hatujawahi kupeleka timu ikacheza fainali misimu miwili mfululizo. Sisi kwetu ni historia, na hii inaonyesha kwamba tayari vilabu vyetu vimeshaanza kuona ule mwanga walikuwa wanatafuta, lakini inawezekana hata ubora wa ligi umeweza kuchangia vyote, na vile vile tusisahau namba ya wageni kuongezeka katika taifa letu imeweza kutupush kwa kiasi kikubwa kufikia kule ambapo tumefikia. Kilichobakia sisi na vilabu vyetu ni kuweza kumaintain wale key players, wachezaji ambao tunaamini wanaweza kutusaidia, kwa sababu leo hii tunashindwa kumaintain wale key player ambao tunaona mchango wao kwa mkubwa.
Wanaweza kufanya vitu.
Simba walikuwa na mtu kama na Miquissone pamoja na Clatous Chama, walipofanya vizuri waliondoka, na uliona Simba kuja chini, haikuweza kujitafuta kwa muda mfupi, ilikaa muda mrefu na hatimaye kuweza kujipata, ndio tunaona Simba inarudi. The same kwa Young African, wanamuondoa Stephane Aziz Ki, na kuna taarifa Djigui Diarra anatakiwa kuondoka, Pacome Zouzoua anatakiwa kuondoka. Hawa ni wachezaji ndani ya ongezeko la Yanga, kuna namna tuliweza kuwaona. Rejea kwa Fiston Kalala Mayele, rejea kwa mtu kama Shabani Juma, mwangalie mtu kama Lomalisa. Ujio wao ndani ya kosti ya Yanga, Yanga ilibadilika, ndio tukaweza kuona Yanga wakiwa katika ubora. Nini kilifanyika? Tunashindwa kuwa handle wale, kwa sababu wakija majianti wanawachukua kwa kiasi kikubwa cha hela. Kwa hiyo
Ndio tunatakiwa tujue mpira ni two way, ni mchezo lakini pia ni biashara.
biashara, kwa maana tunashindwa kubidi na wale majianti. Kwa hiyo kama tutaweza kubidi na kuweza kuwa maintain kuendelea kusalia katika vilabu vyetu, basi tuna namna ambavyo naamini kuna siku tutaweza tukachukua ubingwa. Kama tunaweza sasa hivi kucheza fainali ya shirikisho, naamini kuna siku tunaweza kucheza ubingwa. Yaani kama hao wanaotoka kuja kucheza Tanzania wanahofia uwanja wa Mkapa, hii ni taswira nzuri kwetu kuona kwamba okay, kuna siku tukijiweka sawa na tukijipambanua tutachukua ubingwa.
Sawa, hilo lilishapita na fujo na kelele na amani mtaani kulibaki neutral. Tuje sasa kwenye michezo ambayo inakwenda kuchezwa kwenye NBC Premier League. Kuna mechi kesho. Simba Sports Club mwenyewe amepumzika kidogo, alafu anaenda kukutana na kiporo chake cha Singida Black Stars. Wanakutana kucheza mchezo wa ligi. Singida anahitaji matokeo, lakini Simba anahitaji matokeo zaidi.
Wote wanahitaji matokeo kwa sababu ya position walizokuwepo.
Unahisi
Singida anashika nafasi ya 4 kwenye ligi, tofauti ya alama 1 na Azam. The same kwa Young African na Simba, hivyo hivyo scenario. Kwa hiyo kila mtu anahitaji mchezo kutokana na position aliyokuwepo, lakini kuna namna vile ambavyo binafsi unaweza kuona Singida wana faida ya kukaa muda mrefu bila kucheza ligi. Kwa hiyo wachezaji wamepata muda mzuri wa kupumzika, mwalimu anaweza akawa amefanya exercise yake vizuri, kwa maana kwa study Simba, kujua ubora wao na udhaifu wao, na uzuri hata mashindano yamewasaidia wao wenyewe, lakini kuweza kujua namna gani ambavyo wanaweza kuikabili Simba kuelekea katika mchezo. Wanaweza kuwa na faida kwa maana Simba amecheza michezo migumu siku za karibuni, kwa hiyo ile fatiki ya wachezaji inaweza kawagharimu, kwa hiyo ikawa faida kwa Singida United. Kwa hiyo unategemea kuweza kuona mbinu za walimu na ubora wa wachezaji pengine kuweza kuamua hii mechi. Ni mechi ambayo Simba mwenyewe anaitolea macho, kwa sababu ukiangalia kama atapoteza mchezo huo, manake lile gap baina yake na Young African itaendelea kuwa kubwa kwa tofauti ya alama 4, na ukitizama michezo iliyobaki ni michezo miwili. Kwa hiyo huwezi kuona namna ambavyo pengine Yanga au Simba atakubali tena kuendelea kupoteza hiyo mchezo. Kwa hiyo to me mchezo ambao itakuwa mgumu kwa timu zote mbili, huku kila mmoja akihitaji matokeo kutokana na position aliyokuwepo.
Sasa tukimwangalia Simba ametoka kucheza ni juzi tu Jumapili, amepumzika Jumatatu ambayo itakiwa wasili Dar es Salaam na ndio aliyowasili jana.
Jumanne
Leo ni Jumanne lakini anacheza kesho.
Amekuwa na siku kama moja tu ya kupumzika na kufanya recovery ili aje kucheza tena mchezo wa ligi. Hauoni hii itakuwa ni kama, hatusemi wameonewa, lakini italeta fatigue kwa wachezaji
Swala la fatigue kwa wachezaji nafikiri inaweza kuwa ni sababu mojawapo, lakini hapa ndo naona umuhimu kuwa na kikosi kipana. Unaona?
ambacho Fadlu tayari anacho?
Mimi sijui kama anacho au hana, lakini unaona kwamba akiwa na kikosi kipana kinaweza kikamsaidia yeye kuweza kuwapumzisha wale wachezaji wengine na kuwapa nafasi wale ambao walikuwa hawachezi mara kwa mara na hata ambao hawakuweza kucheza katika mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo to me, Mwalimu Fadlu ni wakati wake kuamua nani aanze, nani atokee benchi, lakini zile mbinu alizotumia kwenye mashindano makubwa ni muda wake wa kuapply katika ligi kuu, kwa sababu tumeona standard ambayo aliiweka. Lakini pia tunaweza kuona kwamba Mwalimu Fadlu ni muda wake sahihi ya kutuaminisha kwamba je, ana uwezo wa kubato katika michezo mikubwa, lakini sio kubato tu, ana uwezo wa kucheza michezo game kubwa back to back na kuweza kupata matokeo. Yaliyopita yamepita kwenye shirikisho. Sasa anaenda kucheza katika ligi ambayo kimsingi zaidi tunafahamu ni jinsi gani ambavyo inavyokuwa ngumu wanapokutana na hawa majiant.
Tukilinganisha mechi ambazo Simba Sports Club amebakiwa nazo, ambayo ni Singida, ni Yanga na nani nyingine?
Singida, Yanga, kuna timu nyingine hapa nafikiri ambazo ukiangalia
Je, Kagera Sugar. Sawa. Lakini pia tuangazie na mechi za Young Africans ambao hawa ni top 2. Mmoja anatakiwa awe bingwa kati yao. Young Africans amebakiwa na Yanga mwenyewe, na Simba mwenyewe.
amewekewa Tanzania Prison, nahisi kama na Dodoma.
Amebakiwa na Prison na Dodoma Jiji. Sawa kabisa. Unahisi ni nani yuko kwenye mzani wa kupoteza mechi ukitoa hii mechi ambayo wenyewe watakutana?
Kupoteza mechi sio rahisi, na ishafikaga scenario kama hii. Yaani kupoteza mechi inakuwa sio rahisi kwa sababu ya position kwanza waliokuwepo Young African, lakini ile battle waliokuwepo nayo kati yake na Simba. Kwa hiyo anaelewa umuhimu wa huo mchezo. Sehemu pekee ambayo yeye aendelee kuwa katika sehemu salama ni kuweza kupata matokeo. Nikiangalia Tanzania Prison, yes, anacheza katika uwanja wa Sokoine, uwanja wake nyumbani, uwanja ambao mara kadhaa huwa anapata matokeo mazuri. Bahati mbaya sasa anakutana na Young African yenye njaa, yenye kuhitaji matokeo ili aweze kuepukana na Simba. Kwa hiyo njia rahisi ni Yanga kuendelea kubato ni kuweza kupata matokeo, na Young African kuweza kupata matokeo kwa Tanzania Prison sio story na sio issue, yote inawezekana. Kwa hiyo ni wakati wa Young African kuweza kuona jinsi gani ambavyo atataka kuendeleza kile ambacho amekifanya kwa siku za nyuma.
Kwa hiyo tunawapa 90% ukitoa za mchezo wao kwamba Simba atashinda mechi zake na Young Africans pia atashinda mechi zake.
Of course naona katika engo hiyo kwa sababu ya umuhimu wa hiyo michezo, na ukizingatia hawa ni watu ambao wanahitaji kuwa na matokeo mazuri zaidi kwa maana ya msimamo, ili mwisho wa siku wakiulizwa wao wana cha kujibu. Ikitokea kwamba Simba hajachukua ubingwa msimu huu, maana ni msimu wa 4 mfululizo, na pengine unaweza kuwa ni msimu mbaya kwa Simba kwa sababu tuliamini kwamba akicheza fainali ya shirikisho angelibakisha kombe, maana yake tayari pressure ingeendelea kupungua, lakini amekosa kombe la shirikisho na akatokea anafungwa na Young African, maana yake msimu huu atakuwa amepoteza, na hujui mchezo wake dhidi ya Singida itakuwaje. Kwa hiyo ni mechi muhimu kwa Simba zilizobakia, ni mechi ambazo anahitaji matokeo, lakini ukiangalia aina ya wapinzani wake wanaokutana ni mmoja tu ambaye anaweza kusema anaweza kumpa shida, hao wengine daraja lao la kawaida.
Next match baada ya kesho kwa Simba Sports Club ni tarehe 31 ambapo anacheza tena na huyo huyo Singida ambaye hii itakuwa sasa ni CRDB Federation Cup baada ya kumalizana na NBC Premier League. Unahisi kwa nini huu mzani umekuwa ni Simba na Singida wameziweka zote zifuatane?
No, ni kwa sababu ya fixture ilivyokuwa before, kabla ya Simba kwenda kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hii ndio imesababisha hivi, na ndio maana huwezi kusikia Simba na complicate kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, kwa sababu walikuwa nakijua, na bahati mbaya na wenyewe walikuwa na mashindano makubwa ya kuwakilisha nchi pamoja na klabu yao. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wawape nafasi ya kuweza kujiandaa na kikosi, lakini wakati huo huo mechi zao kadhaa kuweza kucheza, ndicho ambacho sasa hivi kinakwenda kuwagharimu. Na toka amesajiliwa mshambuliaji wao mpya huyu, umeona Singida wamekuwa na safu nzuri ya ushambuliaji na wanaweza kubatwa na timu yoyote ya ligi kuu Tanzania bara. Rejea mchezo dhidi ya Young African, rejea mchezo dhidi ya Azam. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba na wenyewe Singida wamejizatiti ili kuitaka hii nafasi ya 4 au nafasi ya 3 kwa
Ya kwenda kucheza mabingwa Confederation ya.
shirikisho, kwa sababu tofauti yao na Azam ni alama moja. Kwa hiyo maana yake wakishinda katika mchezo ule bado wanaendelea kuwa kufukuzana na Azam.
Sawa, Martin Mwakiposa, na unahisi mechi ya kesho Nani ataibuka na kicheko baada ya dakika 90?
Naiona 50-50.
Unajua hii mechi itakuwa na madhara either positive au negative kwenye mchezo wa Young Africans versus Simba.
Exactly. Na ndo mchezo ambao pengine unaweza kuamua tamati ya tucheze au tusicheze.
Wakiona watu wamefungwa wanaweza wakaingiza timu uwanjani.
Watakuwa na sababu ya kutokucheza kabisa, kwa sababu hata wakicheza wakifungwa sinabakia alama moja.
Kwa wanaweza wakapeleka vijana wadogo.
Mimi sijui, ila tu inaweza kawa ni excuse ya kusema sasa sisi hatuchezi.
Sawa basi, hili ni Dimba la Michezo na mchambuzi wako Pweza ameshakupa mambo yote ambayo ulitakiwa kuyasikia kutoka kwenye mchezo ambao utafuata. Ulikuwa nami Victor Livingstone pamoja na Martin Mwakiposa ambaye ndiye mchambuzi wetu, lakini bila kusahau udhamini wa Maskani Safi wanaotufanya tuonekane kila wakati tunapotaka kuonekana na kila siku ambazo tunataka tuwaletee uchambuzi. Hawa wanapatikana Sinza A karibu na serikali za mtaa. Ukifika hapo ulizia Maskani Safi, njoo unywe, lakini uangalie michezo yote ambayo inachezwa ndani na nje ya Tanzania. Mpaka wakati mwingine, baki nasi.